Imejaa, lakini tangu ile siku yale mambo yafanyike vile, kila mmoja anahofia maisha yake.
Usalama uimarishwa katika kanisa la Maximum Revival huko Mombasa kwenye ibada ya kwanza ya Jumapili. Wenyeji wa kaunti ya Kilifi wafanya maandamano wakilalamikia kujiondoa kwa mfadhili wa shule. Na kwenye makala ya Wako Wapi tunaangazia wanasarakasi Makoha, Ondiek Nyuka Kwota na Alexander Josephat. Kombe la barani laingia siku yake ya pili huku Zambia ikijitosa uwanjani.
KTN Leo Wikendi.
Naam, swadakta mpenzi mtazamaji. Hali ya utulivu imerejea katika kanisa la Maximum Revival eneo la Mvita, kaunti ya Mombasa, kanisa ambalo wiki jana lilishambuliwa na kusababisha kifo cha mhubiri wa kanisa hilo wakati wa ibada ya Jumapili. Polisi walishika doria sehemu hiyo na kuwahakikishia waumini usalama wao. Kama anavyoarifu Ali Manzu, wasimamizi wakuu wa kanisa hilo sasa wanapania kuhama mtaa huo na kukita kanisa lao sehemu nyingine.
Wakionekana imara na kushika doria, vyombo vya usalama mjini Mombasa wamechukua udhibiti wa hali hasa nje ya kanisa la Maximum Revival mtaa wa Majengo huko Mvita. Ni sehemu ambayo Jumapili iliyopita afisa mmoja wa kanisa George Karithimba Muriuki aliuawa nje ya kanisa hilo. Lakini licha ya uwepo wa maafisa wa polisi, waumini wengi hawakufika kanisani.
Watu wamekuwa na wasiwasi na wamekuwa na woga na kanisa huwa limejaa, lakini tangu ile siku yale mambo yafanyike vile, kila mmoja anahofia maisha yake.
Kiwewe cha mauaji hayo sasa kimepelekea uongozi wa kanisa kuanza kuwazia kulihamisha kanisa hilo hadi mtaa mwingine.
Hatuwezi endelea kukaa tukiwa tuna panic na watu wakiwa na hofu. Sasa tumeketi chini vizuri na tukaona ni afadhali twende maeneo ambayo hatuna ubishi na mtu yoyote.
The most important solution is that let the person who did this attack be found and justice is served. Then you know the members will be able to see that there is no longer danger.
Na kama ishara ya kuwa pamoja nao, mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir alihudhuria mojawapo ya misa huku akiwahakikishia usalama wa waumini hao.
Can't continue living like this. Ya kwa kila siku nasikia kwa no one is found, no one has been arrested, no one has been arrested. And what I'm planning to do is I'm introducing a motion in Parliament, and that motion will be a bill. Na hiyo bill ni kusema ya kwa kila pikipiki iwe na tracking device.
Huku wasiwasi ukiwajaa waumini kanisani, uongozi wa makanisa mjini Mombasa sasa wanataka uchunguzi wa haraka kufanywa kuhusiana na kifo cha Muriuki. Ali Manzu, KTN Leo Wikendi.
Watetezi wa haki za kijamii wamejitokeza na kuitaka serikali kuwakamata na kuwafungulia mashtaka maafisa wa mahakama ya jinai ya ICC walioko nchini Uganda na kuandika ripoti kuhusu kupotea kwake Meshack Yebei. Mashirika hayo yametaka wapelelezi kufanyia uchunguzi kuhusika kwake Fatou Bensouda na kesi hiyo. Washikadau hao wanasema kuwa kubadilika kwa Yebei kutoka kwa shahidi dhidi ya naibu rais William Ruto hadi upande wa kumtetea naibu rais huenda kulipelekea kupotea kwake. Vilevile walitaka kujua iwapo Patrick Lugusa alifanyia kazi mahakama ya jinai ya ICC hasa baada ya ujumbe mfupi kutumwa kutoka kwa simu yake hadi kwa ile ya Yebei.
We wish to ask the government to dig into the circumstances that led to his disappearance and have those involved face the full force of the law. We ask the government to ascertain the truth behind the text message sent to his mother by Yebei, ostensibly from a number with a Ugandan code.
Mila na tamaduni za Kikalenjin zinaheshimiwa. Kwa hivyo ningependa ndugu yangu, rafiki yangu sana Ken Wafula ajitokeze na aombe msamaha jamii ya Wakalenjin ambao aliweza kusema jambo ambalo haelewi. Mpaka saa hii tunashangaa alitoa wapi hilo jambo.
Masomo ya zaidi ya wanafunzi 3,000 kule Kilifi yamo katika hatari ya kukatika ghafla kufuatia wadhamini ambao wamekuwa wakifadhili masomo yao kuondoa ufadhili wao kutokana na mizozano na serikali ya Kilifi. Miongoni mwa wanafunzi hao ni walemavu wasiojiweza. John Juma na ripoti kamili, akiwemo maandamano kukashifu serikali ya kaunti na kutaka mdhamini aendeleze ufadhili.
Wazazi, wanafunzi na wanaharakati wakiandamana mjini Mtwapa, kaunti ya Kilifi, wanakashifu mgogoro ambao umesababisha wadhamini kuondoa ufadhili wao wa shilingi milioni 5 kila mwezi kuwezesha elimu ya zaidi ya wanafunzi 3,000, miongoni mwao walemavu kutoka familia zisizojiweza. Ufadhili ukiwa kando na wadhamini kujenga shule spesheli za msingi na sekondari.
Na tumesema twataka sponsor wetu aregee vile vile. Mgala muue na haki yake mumpe.
Kampuni ya kuunda saruji Mombasa Cement na ile ya kuunda mabati Corrugated Sheet Limited zimeondoa ufadhili wao baada ya tofauti kuchipuka kati yao na serikali ya Gavana Amason Kingi wa Kilifi na tume ya ardhi kuhusu ekari 27 ya ardhi wanayomiliki. Kampuni hizo zinalalamikia hatua ya serikali ya Kilifi kubomoa kuta zenye thamani ya mamilioni ya pesa zinazozingira mitambo yao ya saruji eneo la Shauri Moyo, kaunti ikisema zilijengwa bila ithibati.
Sababu ya hao watoto wadogo arudi nyuma. Leo Mtwapa Primary School ina wanafunzi 2000 hawalipi kitu, ni watoto wetu hao wote. Secondary school ambao mimi ndio chairman wa pale, tuko na wanafunzi 600, hatulipi taa, hatulipi maji, tunaangaliwa vizuri sana na Bwana Dona. Leo Dona anafukuzwa, anaondolewa namna hii, sisi tutakwenda kwa nani?
Kwa upande wake, Gavana Amason Kingi ameonya kuwa serikali yake haitaruhusu wawekezaji wanaokiuka sheria kwa misingi ya kuendeleza miradi ya kusaidia jamii.
Asiwe kama ule bwana ambaye alitujenga ile shule, kumbe juzi ndio tukajua kwamba ni chambo. Alijenga vile ili serikali ya kaunti akifanya makosa iangalie huku isimwambie chochote. Sisi hapa Kilifi tunasema hata wewe na bilioni ngapi, wewe na pesa yako na mkazi wa Kilifi ambaye hana chochote kabisa, mbele ya sheria nyote mko sawa.
Misururu ya mikutano tayari imeanzishwa kusuluhisha migogoro iliyopo na kurai wadhamini wasijiondoe. John Juma, KTN.
Hii leo idara ya uchukuzi ikiongozwa na waziri wa uchukuzi Michael Kamau imesherehekea kupungua kwa idadi ya vifo kutokana na ajali za barabarani mwaka 2014. Mwaka uliopita watu 2900 walipoteza maisha yao katika ajali za barabarani. Idadi hii imepungua ikilinganishwa na mwaka wa 2013 ambapo watu 3200 walipoteza maisha yao. Hii inaashiria kwamba idadi ya ajali imepungua kwa asilimia 9.7, idadi ya majeruhi ikipungua kufikia 6000 mwaka 2013 kufikia 5000 mwaka 2014. Lawama zilielekezewa waendesha bodaboda kukiwa na madai kuwa hawazingatii sheria za barabarani na hivyo basi kusababisha ongezeko la vifo kutokana na ajali za barabarani kwa asilimia 19.
My question to you as a road user, whether you're a driver, you're a PSV operator, is to ask yourself, what is your contribution towards that 300 that was saved last year? What did your behavior do to contribute to saving those people? Or are you among the people who have made our roads unsafe during that particular period?
We read the candles for 2,907 persons. And the group that is there represents 311 persons, which is the difference between the fatalities of 2013 and 2014. So those are the lives that together we were able to save over the figures of the previous year.
Naam, msimu wa Maulidi unaendelea miongoni mwa waumini wa Kiislamu ulimwenguni kote ukiashiria mazazi ya Mtume Muhammad. Kwa waumini wa ukanda wa Pwani hawajaachwa nyuma, kwani sherehe za Maulid zimekuwa zikiendelea katika misikiti mbalimbali. Kwenye maulidi hayo, baadhi ya viongozi wa Pwani wamechukua fursa hiyo pia kufanya ibada za kuliombea taifa pamoja na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Pia walishukuru serikali kwa kuondolea mbali marufuku ya kutoka nje nyakati za usiku kisiwani Amu, hususan kwenye msimu huu wa shamra shamra za sherehe za kuzaliwa kwa Mtume Muhammad.
Ningependa kutoa shukurani zetu kubwa kwa namna serikali yetu inavyoendeshwa Tukaweza kuipata amani ambayo hii leo tunayo. Vile vile tungependa kuwashukuru waliohusika kwa kutoa ile kafyu ya Lamu ili kusudi ndugu zetu wa Kiislamu washerekee Idi kama sisi, washerekee Maulid kama sisi, na bila ya kuwa na pingamizi yoyote. Hali kadhalika tunawashukuru tena haswa kiongozi wetu Uhuru pamoja na vile vile naibu wake William Ruto kwa kuweza kushirikiana nasi kutupa nafasi ya kuwa na amani katika sehemu yote ya Jamhuri ya Kenya, haswa hapa kwetu upande wa Pwani.
Mlima wa Kipteber eneo la Cherangani, kaunti ya Elgeyo Marakwet ni mlima wa kimiujiza kama wanavyouita wenyewe, kuwepo kwake kukisemekana kuwa ni kutokana na kujitenganisha kwa jamii inayofahamika kama Talai. Mlima huo ukisongezwa hadi hapo ili kuwa funzo kwa jamii hiyo. Saida Swaleh na taarifa hiyo kamili.
Ukiwa umesimama imara ni mlima unaofahamika kama Kipteber eneo la Cherangani, likiwa ndio eneo lililo na mawe mengi katika kijiji hichi cha Kapkanyar. Lakini kuwepo kwa mlima huu kuna sababu zake, wazee wakidai kuwa ni mlima uliosongea kutoka mlima mkubwa wa Elgon.
Watu walikuwa wanaishi hapa wanaitwa Talai, na walikuwa na mali nyingi sana, na hawa Watalai walikuwa na mali na wakaanza kuringa na mali zao, wakaanza kuchimba mashimo, kupima idadi ya maziwa ile mtu hutoa kwa ng'ombe zake.
Ni kutokana na kiburi na kujigamba kwa jamii ya Talai ikawa njia ya kuwa funzo kwao na kwa wengine wenye tabia kama yao.
Kuna ndege inaitwa Chepkorak ilikuja ikaambia watu kwamba tokeni, tokeni, kuna kitu itachuka hapa, lakini kwa sababu ya maringo na mali watu walikataa. Hii familia inaitwa Talai, na ndiposa kuna wachache walitoka, mama mmoja.
Kuukwea mlima huo kukiwa kibarua kikuu kilichowatoa kijasho chembamba wapiga picha wetu. Hata hivyo ni kibarua kilicho na manufaa yake, kwani mandhari yake kutoka juu ni ya kipekee.
Tungeomba serikali i protect area kama tourism site, eh? Hata watalii wanaweza kuja kukwea hii mlima ili tupate mapato. Pia wale wanafanya ile wanakuwa na barajut wanaweza kuja hapa ili waonyeshe watoto wetu hii milima iwe na manufaa kwetu.
Tamthilia kuhusu kuwepo kwa mlima Kipteber ikiwa imerudiwa kwa kizazi baada ya kingine, haswa kwa jamii zilizo na mali ili kuwa funzo kwao.
Mlima ikapaki kama ni milima ya kimila, mvua ikipotea, babu yake aliniambia kwamba alikuwa anakuja kuomba kwa hii cave, na mfupi wakishaomba moto uwaka kwa hii mlima, na ikiwaka, kwa sababu tunaambiwa kwamba ilitoka Elgon, mlima Elgon pia uwaka, na hii ni dalili ya kwamba mvua inanyesha.
Wengi sasa wakilitumia eneo hilo kama makumbusho na hata kwa lishe ya mifugo wao. Hata hivyo, tangu siku ambayo mlima huo uliposemekana kusongea, jamii ya Talai walitapakaa baada ya kushuhudia kisanga hicho na kuishi kwa upendo na umoja na jamii nyingine. Saida Swaleh, KTN Leo Jumapili.
Na mtazamaji, Ondiek Nyuka Kwota, Makoha na Alexander Josephat wako wapi? Tutawajua kwa muda usio mrefu katika sehemu yetu ya Wako Wapi. Endelea kuwa nasi. Naam, mtazamaji, tumewajua katika kipindi cha Vihoja Mahakamani kutoka tuko wadogo mpaka tumekuwa watu wazima, lakini siku hizi hatuwaoni tena katika Vihoja Mahakamani, sijui wako wapi. Yes, ndugu
Makoa Alphonse Makacha, daktari hapo ndani ya Daktari Koka.
Kuka, jiko.
Hapana, mimi ama Koka.
Yes.
Yes.
Mzuri.
Daktari ndio kinyuka kota. Mwenyewe.
Kutibu ndio zako siku hizi.
Mimi natibu watu.
Magonjwa yapi na yapi?
Hata sasa kama una ugonjwa mimi natibu.
Exactly.
Ile ugonjwa mtu ako nao mimi natibu.
Yes.
Ulisomea wapi hiyo? Ulisomea wapi?
Harvard University, Oxford, ni degree ya kwanza ilikuwa Nairobi University. Kaenda masters Harvard University.
Kabisa.
Nikaenda PhD.
Ngoja tutarudi.
Namwambia wewe
Tutarudi hapo. Oh.
Yes.
Hapana. Unajua sisi hapana shika mkono ya watoto. Si ndio? Ni mnaonanga hata vile nafanya na wengine.
Kwa hivyo sisi ni watoto.
Alexander Josephat. Hata kama labda ni watoto lakini naitwa Alexander Josephat. Security manager katika daktari.
Yes.
Security manager.
Security manager. Kwa upande ya gate.
Ya gate.
Yes.
Kuona upande ya nje.
Karibuni katika KTN Leo Weekend.
Na wewe naitwa mwana Asi mwanadamu.
Mimi naitwa Mwanaisha.
Mimi naitwa Mwanaisha Kibudo.
Unajua kwetu ni mwanadamu.
Ehe. Sasa siku hizi mko wapi? Tumewazoea mkivuma.
Njawa sisi.
Mko wapi?
Njawa sisi, si tuko hapa.
Si ndio sisi hapa sasa unatuona?
Mko hapa.
Njawa sisi.
Mnafanya nini? Mnafanya nini?
Sasa ukitaka kama sasa kuniona,
Ehe.
Yes.
unaona siku ya Jumamosi saa 1:30
Yes.
Yes.
Naam.
Ndio.
katika KTN unaona Ondieki Nyuka Kwota na tibu wagonjwa.
Ehe. Ehe.
Yes.
Na nikitibu wagonjwa, magonjwa iko tofauti.
Yes.
Ehe.
Iko kifaduro, iko unajua magonjwa kama kifaduro, iko malaria, na
Namaz.
Ndio.
iko pia wengine nakuja ni kama nataka kujifungua mtoto ni kama hataki.
Eh.
Sasa mtu kama huyu akikuja tunatibu ye.
Unamsaidia.
Yes.
Akikataa kupona anaenda kwa baba.
Ehe.
Hiyo
Kabisa.
Alexander.
Yes.
ndio kazi ambayo
Umeng'ara sana.
Kongara aje leo ni Sunday.
Hebu Sunday.
Leo lazima unajua leo nilikuwa off.
Eh. Ehe.
Katika hospitali na kuanga na off ya mchana na usiku, lakini weekend naenda kuchungulia ng'ombe.
Yes. Ehe.
Najua sisi naosha ng'ombe Jumamosi, lakini Jumapili natembea tembea kuona kusikia neno.
Hivi kuna ng'ombe kama wangapi Alexander?
Sisi hatuhesabu.
Amhesabu.
Kihesabu utachapwa na kiarangasi. Kianza kuhesabu itaanza kuenda moja moja. Unawasema tu ng'ombe mingi ama kiasi.
Ng'ombe mingi, hata kama ni mbili.
Sasa umehesabu. Acha kuhesabu. Ndio, lakini kirangasi nasumbua sisi.
Ehe.
Tunaomba kama wewe naweza tangaza kirangasi iishe sasa.
Naam. Ishe.
Tumetosheka.
Ni maombi ndio tunataka.
Nimeomba wewe.
Ile wazee.
Yeah, yes.
Hiyo ndio
Yes.
Number one hiyo.
tunataka, mvua inyeshe. Namba 1 kabisa.
Kabisa.
Yes.
Makoha, chai na mandazi ndio zako.
Haki.
Kabisa obvious, mimi hapo kwa jikoni utanipata vizuri sana.
Eh. Ehe.
Na utumianga hawa jamaa pamoja na hao wafanyakazi wengine huko ndani.
Ehe.
Na pia ikiwezekana.
Na kukula saa ndio
Nasikia kukula na mshene umbea umbea mwingi.
Of course, madam, without ombea, muta survive kweli?
Eh. Ai.
Hauwezi, si ndio?
Wewe nimekuambia mara mingi. Na siku ile utaletwa upande ya getu leta ombea wewe.
Ngoja, nilikuwa nasema mahali kama hapa sitakuwa naleta wewe.
Na.
Unajua mimi ndio nimesaidia hii kijana.
Ehe.
Alikuwa amepotea.
Hii najua hii kijana
Na.
Yes.
Ehe.
ni ndugu ya bibi yangu ile mkubwa.
Aha.
You know my first wife is an engineer.
By the way. Yes.
Ndio alikuwa ni dada ya huyu.
Kwa hivyo mimi namuita shemeji.
Nisemee.
Shemeji.
Alafu mimi nikaona hii badala akae bila kazi.
Eh.
Yes.
Ukamsaidia.
Nikatoa yeye nyumbani,
Eh.
Oh my goodness.
nikaleta yeye.
Nairobi.
One touch.
Na masomo kusoma amesoma alifika standard 2.
Ndio.
Sasa nikamipa yeye kazi ya cook.
Nimesoma, pana mchezo.
Ya.
Kabisa.
Hata mimi si unakujua mahali umenitoa.
Yes.
Unajua
Huyu pia nimetoa, huyu nimemtoa mbali, alikuwa watchman yangu ya nyumbani.
Na ulimtoa wapi? Unajua
Yes.
Miaka mingi.
jina ya zamani Watchman ni jina ya zamani.
Watchman, jina samani.
Huyu tumekuwa naye alikuwa watchman ya kwangu nyumbani, ndio
Ehe.
Yes.
nikampa promotion.
Promotion amekuwa manager sasa.
Nikaleta Ikuta Hospital, akakuwa sasa security manager.
Manager. Ndio.
Na hata yeye ulikuwa na bibi moja, alikuwa
Yes.
Na wale ambao wanakuja pale kwa gate wakikusumbua, unawa handle vipi?
na moja siku hiyo.
Unajua niko na ile kitu ya kuangalia bomu.
Ehe.
Bomu tu ndio anasumbuanga mimi. Hiyo kitu kingine isumbui mimi.
Ehe.
Yes.
Bomu hata mimi naogopa bomu.
Ehe.
Unajua ikwambisa ile inalipuka.
Unashtukia tu imelipuka.
Ile ingine na handle na hii na macho unakuwa makini sana. Na alafu hata mimi nimesoma soma.
Kabisa.
Eh.
Nimetembea karibu karibu university yote.
Ehe.
Amesomea.
Nimeenda karibu.
Ni kutembea ama ni kusoma? Unajua kuna vitu vile, kuna kutembea na kusoma.
Wacha niseme ni kutembea kwa sababu nimeenda karibu yote.
Ehe.
Yes.
Kwanza wakati ya kiangazi hakuna ile university sijakanyanga.
Eh. Ehe.
Campus, campus, campus tukitafuta nyasi.
Kabisa.
Hata naendanga semester yote naenda.
Ukitafuta nyasi.
Hakuna ile campus sijakanyanga.
Naam,
Hiyo niona nimeenda mpaka university, yo college.
mtazamaji, ni kikundi kizima cha wasanii ya kipindi Daktari ambacho
Yes.
Daktari.
kinapeperusha katika kipindi cha KTN. Tunawajua kama nilivyosema awali kutoka vioja mahakamani, lakini sasa ningependa wajitambulishe wenyewe ni kina nani haswa.
Yes.
Makoha, jina lako haswa ni lipi?
Kwa majina kamili mimi naitwa Matayo Kea.
Ehe.
Yes.
Na wewe ni msanii vile vile.
Na mimi ni msanii vile vile.
Kuna wale chipukizi wanajaribu kuingia katika sanaa ya kuigiza na kuimba.
Ndio.
Hebu wapatie mawaidha mawili matatu. Maana unajua nimekuona mpaka sasa mpaka tumekutana live live na uko pale pale.
Ni kweli kabisa.
Mwenyewe anasema ngangari.
Ndio.
Siri nini?
Siri ni kwamba lazima ukuwe, yani hauna ubaya na mtu.
Ehe.
Katika hii sekta lazima ukuwe uko, yani pia ukuwe shujaa.
Naam.
Unajua?
Naam.
Na kila mtu huanzia mahali.
Anzia mahali. Usipate shortcut, fuata njia ya kisasa.
Exactly.
Aha.
So siri ni mweke Mwenyezi Mungu mbele.
Makoha yuko na kibao chake, Matayo.
Exactly. Matayo.
Matayo yuko na kibao chake hapa, atatugusia gusia kwa muda usio mrefu.
Yes.
Lakini kuna Mungai ndo amenishangaza leo. Jitambulishe tu alafu niulize swali langu.
Majina kamili ni Hiram Mugai Ngige.
Unajua mimi miaka yangu yote nimekujua wewe ni mtu wa kutoka Nyanza.
Kutoka Nyanza. Ni kweli Ondieki Nyuka Kwota anatoka Nyanza na ana wake wengi kutoka Nyanza,
Ehe. Naam. Kutoka Nyanza.
Nyanza.
Lakini Mungai
Siaya, lakini Hiram Mungai ni mme wa mke mmoja anaitwa Beatrice na watoto watatu, Dennis, Maureen na Esther.
ehe. Naam. Aha. Ehe. Naam. Ehe.
Na ameokoka, nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Vile ni mcheshi nyumbani, unaweza kuwa mkali wamba watoto wako mkikosea hapa.
Nikiwa nyumbani nakuwa baba.
Naam.
Nikiwa nyumbani nakuwa baba na nakuwa mme. Natumia zile sheria, nasimama wima kama mme na kama baba.
Naam. Na kama baba. Hakuna mchezo. Mchezo ni katika runinga, ni kazi.
Ondieki Nyuka Kuota, hata watoto wangu wanajua.
Huyo ni kazi.
Wanajua baba yao sio Ondieki Nyuka Kuota. Baba yao ni Hiram Mungai.
Naam.
Wanaelewa kwamba ile Ondieki Nyuka Kuota anaofanya yule ni Ondieki Nyuka Kuota, sio baba yetu. Kwa hivyo nikiingia pale nikiwa Ondieki Nyuka Kuota, naigiza ile sehemu ya Ondieki Nyuka Kuota.
Naam.
Niingia kwa viatu vya Ondieki Nyuka Kuota, natoa ile karakta ya Ondieki Nyuka Kuota.
Naam.
Nikitoka nakuwa Hiram Mungai. Hata barabarani mimi sio Ondieki Nyuka Kuota.
Kabisa. Hata tukikuita Ondieki huitiki.
Wataniita tu nitaitika, maana hapa kwetu nchini bado watu hawajaelewa tofauti ya yule mtu ambaye anafanya ile role na yule ambaye anayeigiza, anayefanya ile role na yule ambaye amefanya hiyo role.
Yeah. Naam.
You see there is a difference between the character and the person behind the character.
Naam. Yes. Yeah. Okay.
Sasa hapo ndio shida inakujia.
Naam.
Kwa hivyo mtu akiniita kama akinisalimia, Ondieki Nyuka Kuota, habari yako, naitikia.
Tika tu.
Yeah.
Josephat, kule kwetu sisi tunakujua uko na ng'ombe wengi. Kuna warembo wa Kidigo kule. Unajua si kule unapeleka ng'ombe, unasema za kukinyaga. Hizi za pakiti na mageleni ya maziwa, unaleta ng'ombe.
Kabisa.
Ng'ombe nini?
Ng'ombe ukinyaga. Ng'ombe mzima mzima anayetembea.
Anayetembea. Safi.
Sasa
Hapo tunafanana. Hapo tunapelekana.
lakini ukweli wa mambo, huyu Josephat, Alexander Josephat ni nani?
Yes. Yes. Alexander Josephat ni Alexander Josephat ni jamaa fulani ambaye ameundwa na Peter Sankale.
Na yule mwenyewe kwanza ni nani? Naam.
Alexander Josephat amekuweko kwenye uigizaji siku nyingi na bado anaongozwa na Peter Sankale, na Peter Sankale ni mimi.
Naam.
Peter Sankale ni mtu wa kawaida.
Aha.
Mimi napenda kuigiza, naigiza hasa wakati wote, michezo huja tu kichwani, ikija kichwani na mwenyewe kwanza anacheka.
Naam. Naam.
Nikipata joke aina yoyote naanza kucheka mwenyewe, nikianza kutazamia na je, nikimwambia mtu mwingine si atacheka.
Aha. Aha.
Kwa hiyo nimekuwa kwa muda mrefu na nafurahi kwanza kusema kwamba
Naam. Naam.
yule jamaa anaitwa Alexander ndiye mwigizaji wa asili ya Kimasai wa kwanza kwenye runinga ya kitaifa.
Wa kwanza kabisa. Naam.
Kwa mimi, kila mtu yeyote ambaye anafuata najua aliona Alexander.
Aha. Yes.
Sasa kila mmoja anaigiza na nafurahi kwamba mimi ni pioneer.
Umekuwa role model kwa wengi.
Mimi ndio nimeingiza shuka la kwanza kwenye TV.
Naiona sasa utaniacha vipi?
Nikikuachia shuka
Si zawadi ya mama.
ina maana nyingi sana shuka ukimpa
Manake fafanua
Mama.
nifafanue. Sasa mambo ya utamaduni sasa, unajua sasa itakuwa ni ngumu sana kuchanganya na ni kama kwa mfano unaona rungu ni kwa ufupi tu rungu, mwanamke hafai kushika rungu ya mwanaume kwa sababu kuna zina sababu zako za rika rika nini nini.
kidogo. Naam. Naam. Ehe.
Na unaposhika rungu hii una maana kwamba labda tuna uhusiano kitu kama hicho, na labda itapeleka ujumbe tofauti.
Naam. Naam. Ehe. Na muda umenipa kisogo, wengi nataka kujua. Je, what next? Hatua yenu nyingine ni gani?
Hatua yetu tukiwa sasa daktari, tumetoka vipindi mbalimbali, haswa kile tumedumu sana ni Vioja Mahakamani, na tuliona ni vyema pia kuvuka mipaka tuone itakuwaje tukianza kipindi mahali fulani.
Yeah. Naam. Vioja Mahakamani, naam. Naam.
Tukaanza na KTN, na kipindi tulichoanzisha ni kizuri sana, ni chetu, tumeshirikiana na KTN na tunakwenda vizuri sana.
Aha. Naam. Naam.
Kipindi kimeonekana ni maarufu, kinapendeza, wenyewe tunakipenda na tunatarajia tutakwenda nacho kwa muda mrefu.
Naam. Naam. Aha. Bila shaka, bila shaka.
Asante. Yes.
Makokha, kwanza kabla sijamaliza kidogo tu, Jua naomba dakika moja tu, tupe mstari. Nasikia msanii, wajua watu hawaamini.
Mstari kidogo
Hapa simama hapa,
Wapi?
Simama hapo.
ujitumbuize stage yako hiyo hapo.
Sasa
Hapa hivi.
Mtazamaji, ni wako wapi? Kundi zima la daktari kitambo ilikuwa ni Vioja Mahakamani.
ndio huyo.
Kabisa.
Naam, Mateo, tupatie kibao.
Yes. Usia wangu nakupa dada, moyo wangu ni wako we, isije baadaye unalia ukasema mbona sikusema.
Najua hiyo hiyo.
Unajua hiyo?
Yeah.
Wewe ndio backup.
Baka vipi hivi na amekuwa akiimba tukashika usia wangu, si ndio hiyo?
Huyu ni backup huyu. Yes, ndio hiyo kabisa.
Yes, yes, safi hiyo.
Mtazamaji, basi ni hayo kwa sasa. Narudi na taarifa za spoti.
Yeah.
Yes, yes.
Asante.
Asante.
That was good. Thank you.
Tungepiga backup.
Na Naam, karibu katika spoti. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa kati ya mamia ya mashabiki waliojitokeza kusherehekea miaka 110 ya mashindano ya farasi nchini katika uwanja wa Ngong Racecourse. Sherehe hizo ziliwaleta pamoja washiriki kutoka mataifa tofauti tofauti ikiwemo Kenya, Zambia na Afrika Kusini. Mkenya Mungai na Kibet walikuwa kati ya waliopeperusha bendera ya Kenya. Mungai alitoa ushindi katika vitengo viwili na kuisaidia timu ya Kenya kukusanya alama muhimu. Shindano la kitengo cha Kenya Guinea kiliwavutia washiriki 14 huku kila mmoja akiwa na matumaini kuwa farasi wake angeibuka mshindi na kupata tuzo la rais.
Firstly, I never rode the horse at track work, nothing. I don't know nothing about the track. And I rode some ride before this race. And the trainer told me the horse is good, he can win. He was champion 2 years old. And I just listened to the instruction, and that was it. I win the race.
How was it?
I know the horse very well. I've ridden winners on her before. And the other one, it was my first time today. I was in the Jockey's Challenge, but I managed to get her home safely.
Na mtazamaji, basi nakamilisha taarifa za KTN leo weekend hadi weekend ijayo. Naitwa Mwanaisha Chidzuga, lakini kwanza acha nikuache na bakshishi ya KTN leo weekend kutoka kundi zima la daktari.
Daktari, wacha nikwambie. Hii mtu, unajua mimi nikiwa pale gate, ananiletanga chakula ambayo ni nusu. Alafu haina nyama, hata chai inakuja ikiwa nusu kila wakati.
Ah, shemeji, unajua wacha nikwambie shemeji, kusema kweli.
Na hakuna mambo ya shemeji
No, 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 no. Ngoja sikiza, sikiza nikwambie.
Na Hatutaki mambo ya shemeji.
Shemeji. Lazima nilete kama nimeonja kwa sababu ama tester, ama tester. Hata yako naonjanga. Ndio siwezi
Sasa unatuletea chakula ambayo umeonja.
Usinitestie.
Sikia mambo ya kushinda na niite semeji semeji.
No.
Itamaliza kazi.
No.
Listen, I'm the CEO of Quarter Group, of Quarter Hospital.
Shemeji, no. Okay, sawa sawa.
Unaona hiyo kitu?
But I'm a tester.
Don't call me your semeji.
Ama ama ni deal na yeye.
Mimi ndio mkubwa.
Daktari, wacha ni deal na yeye.
Ah, sasa nyinyi mnaniletea
Mambo ya kupigana.
Mama, sema sorry.
Sasa
Hii ni kisilani Eh?
Sema sorry, sema sorry. Sema sorry.
Sasa mnapigana sababu ya chakula.
Sema sorry.
Nani niseme sorry kwa nini? Niseme sorry kwa nini?
Unanionjanga chakula yangu kwa nini? Unakuja na chakula nusu kwa nini?
No.
No, I'm a tester,
No, mimi
Alafu unazunguka.
lazima nitest.
Sasa wewe sikia.
Usinitestie.
Sasa sawa.
Tutaki yako. Haya, amesema yake hapana test.
Usinionje.
Na tena kitu kingine Makoa.
Ndio.
Hii kazi naona ni kama nitakufuta.
Futa hata saa hii.
Unakumbuka juzi jana ulifanya nini?
Hapana shemeji.
Unakumbuka ile tabia ulifanya?
Hapana shemeji.
Sasa tena ndio hii ingine tena Alafu hii mambo ya kulia kama mtoto kidogo unalia.
Anaanza kulia. Kila kitu kidogo unalia.
Alafu kulia, sikia, nyamaza kidogo.
Usinifute.
Basi nyamaza.
Sasa.
Nyamaza toto. Nyamaza toto.
Ndio.
Shemeji nyamaza.
Sasa.
Mimi nakwambia unyamaze. Unaona sasa hata ukilia shemeji, shemeji nyamaza.
Mtu akilia mimi nachekanga.
Nyamaza. Ndio mimi namwambia nyamaza. Nyamaza toto.
Ndio. Wewe usiniletee hiyo maneno.
Nyamaza, nyamaza.
Ndio. Mama.